Mimi nimeanzia kocha wa viungo nilivyokuwa Burundi. Nilivyorudi Burundi nimecheza kama misimu miwili nikaacha. Katika hiyo timu ambayo nimeanzia Eko, wachezaji walikuwa wananiheshimu sana. So sasa nilianza kuwa kocha inaomba kwanza uwe serious sana. Utofauti na gisi ulikuwa mchezaji. Unajua watu ambao mlicheza nao afu unaenda kuwa coach.
Wamekuzoea.
Wamekuzoea. Sasa kuja kubadilika kutoka kwenye uchezaji kuwa coach kidogo inasumbua, lakini kama gisi nilivyokuambia mwanzo, niliozoea kuwa kiongozi kidogo nilizoea mbio mbio sana, na mimi niko na kitu kimoja namshukuru Mungu, kila sehemu nikitoka watu wanabaki na historia. Yaani hakuna sehemu ambayo niliwahi kutoka toka niko mchezaji mpaka sasa, mpaka saa hii nikatoka kwa vibaya. Kila sehemu nikitoka naacha historia, unaacha kabisa watu wakikuona wanasema la, huyu jamaa kweli alikuwa mtu. Hapo nataka kuzungumzia fainali Mbao. Tumepitia kipindi naweza kusema kipindi kigumu, lakini kipindi kizuri. Yaani kwa watu ambao wananitazama, kuna maisha fulani ukishapitia kila siku huwa unayakumbuka. Mbao kama pangelikuwa uwezekano mpaka saa hii Mbao iwepo ligi kuu, ningekuwa na msaada wangu mkubwa ambao nilikuwa nautoa kwenye ile timu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kuna maisha fulani ambayo tumepitia Mbao mpaka saa hii ndio yanafanya mtu uwepo kwenye, kuna situation huwa zinatokea kwenye vilabu vyetu, kama ulipitia Mbao, hivi vilabu vingine vyote haviwezi vikusumbua. Sababu ni hii, Mbao tulikuja tukiwa wachanga, yaani sio kusema kama wachanga kwa kucheza. Timu ilipanda ligi kuu alafu ilikuwa haina uwezo mkubwa, tukakusanyika tukiwa wachezaji, palikuwa watoto wadogo, watu wakubwa na watu wa katikati. Mbao ilikuwa sio timu ambayo unaweza kusema kama italeta msisimko mkubwa sana kwenye ligi watu walivyoichukulia mwanzo, lakini nafikiri kwenye msimu wa kwanza tu watu wote waligundua Mbao, wakasema la, hii timu inasumbua. Tukicheza mechi kubwa, tukicheza mechi ndogo, watu wanaweza kuja uwanjani mwanzo wakatuchukulia poa, lakini nafikiri Mtibwa tulifunga bao 5 ya kama sikusahau. Alafu mechi za Simba na Yanga, hizo ndio zilikuwa mechi zetu sasa.